Hujambo mtazamaji wa Simulizi Media. Wakili wa rais mteule William Ruto kwa jina Kithure Kindiki, ambaye ni seneta wa zamani wa Tharaka Nithi, ameelezea imani kuwa mahakama ya juu itathibitisha ushindi wake William Ruto katika uchaguzi mkuu wa 2022. Nikiyarejelea maneno yake kulingana na Twitter aliyopakia kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Kithure Kindiki alisema hivi: "At the Supreme Court today, in the company of my fellow lawyers who are part of the Kenya Kwanza and President-elect Dr. William Ruto's legal team, where we filed our response to the presidential petition filed by our competitors and their benefactors." Kindiki alizidi na kusema hivi: "We have a strong defense. We look forward to demonstrating that William Ruto and Rigathi Gachagua were validly elected as declared by the IEBC on Monday, August 15th." Kwa upande mwingine, Raila na mgombea mwenza Martha Karua wanataka tume ya IEBC ifutiliwe mbali kwa sababu wanadai ilikiuka sheria za uchaguzi wakati wa uchaguzi wa 2022. Wawili hao wanataka mahakama ya juu iamuru ununuzi wa zana mpya za teknolojia kwa uchaguzi mpya endapo kura hazitahesabiwa upya. Timu ya Azimio vilevile inataka mahakama iamue kuwa mwenyekiti wa tume ya IEBC Wafula Chebukati hana sifa ya kusimamia uchaguzi wa marudio katika hoja mpya zilizoandikwa mahakamani Ijumaa tarehe 26 Agosti kupitia wakili wao Paul Mwangi. Zaidi ya hayo, walipinga tofauti ndogo ya Ruto ya asilimia 0.49 inayohitajika kupitisha mahitaji ya asilimia 50 pamoja na kura moja. Naam, basi ni hayo tu sasa hivi. Fika upande wa comments ili utujuze maoni yako kuhusu taarifa hizi, kisha ubonyeze like kwenye video hii. Mpenzi mtazamaji, zidi kufuatilia channel hii kwa sasisho zaidi. Hii ni Simulizi Media, karibu.